Kweli na uhalisia ndio kauli yetu Safanki TV. Karibu katika Bongo Movie Studio. Leo Safanki TV nina mgeni mrembo mmoja hivi anaitwa Nama. Atajitambulisha kwa jina kamili kabisa, ile jina la kuzaliwa kutoka kwa mama yake na baba yake. Ni mkali kabisa katika uigizaji, ni mdada mrembo, black beauty, chocolate color. Karibu katika studio zetu za Safanki TV ndani ya kipindi chetu cha Bongo Movie Studio. Nama, mimi nimefurahi leo kuja katika studio zetu hizi na Watanzania wanakuangalia leo live kupitia hii channel yetu ya Safanki TV. Naomba ujitambulishe mwenyewe majina yako yote na uwaelezee kidogo background yako, umeanzia wapi, umetokea wapi na leo umefikia hapa, kwa sababu Watanzania wengi wanakutazama kupitia channel ya DSTV. Sasa kuna wengine leo watakutazama kupitia channel tofauti tofauti, unavyofanya interview na Safanki TV, wanataka wakujue wewe ni nani, umetoka wapi na nini matarajio yako huko mbeleni. Karibu sana.
Okay, asante sana. Kwanza nimefurahi kujumuika na Safanki TV kwa mara ya kwanza. Kwa majina naitwa Namaipo Crispin Nakamba. Yes.
Anaitwa Namaipo Crispin Nakamba.
Yeah.
Karibu sana.
Na pia ni best actress wa ZIFF International 2025 2026.
Hongera sana. Wow.
Yes. So mimi bwana, safari yangu nilianza muda mrefu kidogo. Nakumbuka ilikuwa 2015 there. Kilikuwa kwenye kikundi cha sanaa cha Fontana Cute au Fontana Entertainment. Pale ndo nilipojua kipaji changu from there. So kutoka pale nikacheza movie nyingi tofauti tofauti. Kwa bahati nzuri au mbaya hazikuwa viral, hazikufanikiwa kujulikana, lakini pia sikuishia hapo. Nakumbuka 2018 nikafanya movie na Wema Sepetu na Chemical inaitwa Mwanarubao. Yes. Nikaja pia haikujulikana sana, lakini ilinipa kujulikana baadhi ya some of producers. Yeah, so ikanipa nafasi ya kufanya kazi pia na watu wengine tofauti. From there 2016 nikapata bahati ya kufanya kazi na Gabo kwa mara ya kwanza. Movie yake inaitwa Kisogo. Yes. Yeye alikuwa anaiweka YouTube, lakini pia nilipata bahati ya kufanya na DOP mkubwa sana. Nikafanya naye anaitwa this guy, yeye ni sio Mtanzania, ni Mzimbabwe. I forget his name.
TK anaitwa.
TK, yes, yeah.
Yeah, Takula. Yaani ulivyosema hivyo nimejua.
Takul, yeah. So it was very nice to me and very good experience kwa mara ya kwanza, kwa sababu alikuwa ananisaidia pia he was DOP lakini alivutiwa sana na mimi na nilichokuwa nakifanya, so pia alikuwa ananisaidia kuni direct baadhi ya vitu tofauti tofauti. So from there nilizidi kukua kuanzia hapo. Nikasimama kidogo, lakini kwenye 2021 nikaja nikafanya, no, that was 2019, nikaja nikafanya series ya Karma ambayo ilikuwa inaonyeshwa DSTV. Yes, ilikuwa ya Wema Sepetu pia akishirikiana na director mkubwa Nemande Panya. So from there nikapewa pia nafasi nzuri as a main supporter. Yeah. Pia ilifanya vizuri na watu walinijua zaidi kupitia Karma kama Nama. So kila mtu alikuwa Nama, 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 Nama. From there nafikiri nilihit zaidi. Nilihit zaidi ya ndo nikaja sasa nikapata bahati tena ya kufanya La Familia pia na Max Warioba. Yeah, then nikaja nao ndo niko kwenye Jua Kali as Rebecca.
Hongera sana, hongera sana, hongera sana.
Asante sana.
Ya, mimi kwanza nimefurahi kufanya leo interview na best actress wa ZIFF. Sikutegemea kwanza kipindi changu sijawahi kufanya na best actor au best actress. Leo nimefanya na best actress na kusema najisifia kwa sababu nitakuwa naongea na mtu tayari ambaye ameonja Furaha ya mafanikio, angalau sio mafanikio makubwa, ni mafanikio ya kati ya industry ya filamu, kwa sababu ukishakuwa awarded haswa na ZIFF, ujue kuna kitu kikubwa umekifanya. ZIFF inatazamwa si Tanzania tu, ZIFF ni tamasha la kimataifa, not East Africa, ni tamasha la kimataifa duniani, ni tamasha la kimataifa kwa sababu yanakuja mataifa tofauti tofauti. Maana yake leo Nama naongea na wewe, umeonekana kwenye mataifa mbalimbali kama best actress. Maana yake kuna baadhi ya watu sasa wanakuangalia waendelee kukutumia vipi kwenye kazi zao. Hongera sana, naendelea kukupa hongera. Pia umeni surprise kwa sababu umefanya movie nyingi kwa wakati mchache na umefanya na maproducer wakubwa, umefanya na madirector wakubwa, sababu uliokuwa unanisimulia hapo ni watu ambao mimi nimefanya nao kazi pia kipindi cha nyuma, baadhi yao. Kiukweli ni msichana ambaye tayari umepenetrate kufanya vitu vikubwa, na nina uhakika kwamba tayari una future nini utakifanya mbele. Yep. Hebu Nama sasa, hebu tuendelee. Unaonaje sasa maendeleo ya industry yetu ya Bongo Movie kwa sasa?
Wow. Sasa hivi naweza nikasema tuko sehemu nzuri sana, tofauti na sisi mwanzo tulivyoanza. Kwanza naona sasa hivi kila producer wako kwenye ushindani mkubwa. Kila mtu anatamani kuandaa kitu cha tofauti. Kila mtu anatamani kuifanya Bongo Movie iwe ya tofauti. So I can see we are going extraordinary. Yeah. Ukiangalia sales now zina ushindani mkubwa, ukianza kwenye Uba, kwenye Jua Kali, ukija kwenye Azam, kuna Kombolela, kuna Noma. So you see people they are doing good. Wasanii pia hata ile ushindani umekuwa mkubwa. You see? So now naweza nikasema naiona mbali Bongo Movie. Yeah.
Hongera sana kwa kusema kwamba unaiona mbali. Hata mimi nakuwa very proud kusikia kwamba kama wewe mwigizaji unasema leo unaiona mbali Bongo Movie, maana yake mimi niliyetoka mbali nakuwa proud sana kusema kwamba kumbe sisi tulipambana na kufanya kitu kikubwa, na leo wasanii wapya ambao wamekuja na wanaiendeleza hii industry wanasema kwamba wamefika pazuri na wanaendelea kuja kuwa pazuri. Maana yake I say unanipa moyo mkubwa sana, na mimi nawapa hongera sana kwa sababu tulipoishia sisi nyinyi mmeshika mkono na mnaenda napo.
Yes, na tunashukuru sana kwa mlichokianzisha. Mimi ni mmoja ambao najifunza sana kutoka kwa nyie wa zamani. Tunajaribu kupita nyie mlipokuwa mnapita. Ukiangalia sasa hivi Kanumba na nyinyi ndio mlikuwa mna dream ya kufanya movie zetu zifike nje, watu wa nje wazijue. Na ndio kitu ambacho sasa hivi producers wanakifanya. So means wanawaenzi kile ambacho mlikianzisha mwanzo. So bila disappointment naweza nikasema yes, tunamalizia pale ambapo nyinyi mliishia au tunaendelea pale ambapo nyinyi mliishia na hatutowaangusha. So give up and shout to that.
Yeah, na mimi nasema kwamba wasanii waliokuja hawajatuangusha kwa sababu kuna vipaji vingi. Nimeona kuna vipaji vingi na vinaendelea kunyanyuka vipaji vingine. Kiukweli niko very proud, very proud, more proud kwa sababu kwanza leo toka nimeanza interview na wadada niliwaambia nafanya na interview na madada very IQ kichwani, kichwani wako vizuri, na naona hapa Nama uko vizuri sana kichwani, najua huku tunakoendelea mbele utanipa vitu vingi zaidi. Na hebu sasa niambie nini malengo yako huko mbele sasa unakoelekea kwa sasa hivi?
Wow. Acting, it has been a dream to me. Sio tu sehemu ya kupatia kipato. Kwa hiyo natamani nifanye kazi sio tu Tanzania. Yes, I wish nipate kazi nje ya Tanzania. I wish to go around the world. I wish to be international, not only here but outside of the country. And not one country, another and another and another. Kwa hiyo natamani hata siku moja being in a Hollywood red carpet there. Yeah.
What's up?
That's my big wish and I'm keeping working on that. So sijui nisemeje lakini I believe. I believe. Yes.
Yeah. Mi naweza nikakwambia inawezekana. Inawezekana kwa sababu pia Yani work hard yako itakufanya ufike pale, na kwa sababu tayari una dream, na mimi nakuombea dream yako itimie. Nachopenda utapofanya kazi na director ambaye unaona unamuelewa, fanya kazi zaidi ili akuelewe na aone kwamba wewe una kipaji zaidi na unaweza kufika sehemu fulani. Na mimi nakwambia kutokana na ulivyo na kutokana tena una color ile natural color, African color ambayo inaweza ikakupeleka popote unakokusema wewe sasa hivi kabisa. Ya Nama, kazi zetu zina milima na mabonde, kupanda na kushuka. Hebu niambie Bongo Movie, japo umeshaniambia Bongo Movie kwa sasa ina mwelekeo mzuri, lakini nakutana na watu tofauti tofauti wengi, siwezi kujibia mimi. Napenda sana kuwauliza nyinyi, kwa sababu nyinyi sasa hivi ndio mpo kwenye mwelekeo wa kuendelea mbele. Watu wengi wanasema eti industry ya filamu imeshuka, imeshuka. Mi nataka nijue kupitia kwako, wewe unaiona imeshuka wapi? Au wewe unaiona imepanda sehemu gani na level ambayo tunatakiwa kwende tuende kiasi gani? Na je, una ushauri gani sasa kwa wasanii wengine ambao uko nao na ambao waliopita, wa sasa na ambao wanakuja? Nini kifanyike ili sasa ili kuona kwamba this industry haiwezi kuporomoka na tunataka endelee kushika, ikashike, ikakae top of the top?
Okay. Kwanza nianze kwenye utendaji wa kazi. Katika utendaji wa kazi industry haijashuka, ila sisi ambao tuko kwenye industry inatakiwa tutafute nguvu ya ziada. Okay? Ukiangalia kwenye sasa hivi serikali imeamua kutusupport na ukitaka kuangalia kama industry haijashuka, sasa hivi serikali imeamua kuingilia kati kwenye filamu tofauti na mwanzo. Kaka zetu na dada zetu walikuwa hawapati support ya serikali. Yes, walikuwa wanapambana wao kama wao kutafuta njia zao ili filamu zao zizidi kuonekana nje ya nchi and whatever, yeah. Lakini sasa hivi serikali imeamua kuingilia kati kwenye sanaa kwa sababu there is something, kuna kitu, na ndio maana hata serikali imeingia. So naweza nikasema industry haijashuka, lakini tunahitaji nguvu ya ziada ambao tuko kwenye industry. Yes. Na katika kufanya kazi pia, kwenye kupewa tunzo za hapa nchini kwetu, kuna siku kuna msanii aliongea na Wanda kwamba tumekuwa tukipewa tunzo tu lakini hatujui maana ya zile awards. Yes. Wenzetu nchi za nje zilizoendelea wakimpa msanii tunzo lazima wanampongeza na some cash. Yes, ile inampa msanii kujijenga yeye na kufanya kitu chake kikubwa. So mimi nilikuwa naomba hilo kitu kizingatiwe sana. Awards isiwe award tu, lakini unampa awards, lakini pia unamwezesha msanii kwenda kufanya kitu chake tena kizuri zaidi. Yes, so that is an opportunity. Yeah, lakini wakiwa wanatupa tu awards tutashindwa kuendelea kufanya vitu vingine vizuri. Yeah, kwa sababu yes, we are doing something good, lakini bado tunahitaji kuinuliwa zaidi. So industry bado inahitaji uwekezaji zaidi, I can say. Yeah. Kwa hiyo kama kuna wawekezaji wapo, they have to come wawekeze, kwa sababu Tanzania wasanii wapo na wanajua wanafanya kazi nzuri, and producers mi naamini wapo wanafanya kazi nzuri, ma writers, ma directors, lakini mimi naona kwenye uwekezaji pia ndo tunafeli kidogo. So if kama kuna wawekezaji out there, we are calling them. This is a call. Yeah.
Nimefurahi sana kusikia, nimesikia vitu vingi sana umevizungumza hapo. Ya, labda na mimi niongelee kidogo kwenye hasa kwenye hizi sana hizi tuzo. Unajua kuwa unapokuwa awarded, lakini pia angalau kidogo basi kuwe kuna cash prize ambayo inakupa motisha wa wewe kuendelea, kumbe nathaminika. Kwa sababu unapopata cash pia inaenda kusukuma kuona kwamba kumbe inawezekana. Leo natoka hapa, kesho nakwenda sehemu nyingine, kwa sababu leo nimepata cash, lakini kesho kutwa utakuta umejengewa kitu kingine kikubwa zaidi ya cash.
Thank you.
Yeah. Mimi nimekuelewa sana Nama. Sasa labda kuna vitu vya kuzingatia vingi kwenye hii industry na kuendelea kushikamana navyo. Labda mimi nikuulize swali, nyinyi kama wasanii sasa, hebu niambie katika picha yenu mkoje nyinyi wenyewe kama nyinyi wasanii kwa sasa?
Sisi wasanii kwa sasa
Je, mmeshikamana au mko separate?
Hapana.
Je, kama mko separate, mnafanya kitu gani ili mshikamane mfanye kitu kikubwa zaidi na mkiwa wamoja zaidi kuliko kwamba ya tunajua mna magrupu, kuna makundi mengi huku, kuna akina Lamata huku, kuna labda kuna akina JB Jerusalem huku, sijui kuna yani kuna group wa kila aina ambao wako kwenye television tofauti tofauti. Hebu niambie wewe kama mwigizaji, je, mko pamoja au kwa sababu mko tofauti tofauti mna nani mnakuwa mko separate sana, yani kwamba mna kama ka upinzani au mnakuwaje, mnafanyaje kazi?
Kaupinzani kapo, na pia tuko separate sana. Hatuna ile bond kama watu ambao tunafanya kitu kimoja kwenye industry moja. Yes. Na hiyo naweza nikasema ni mbaya kwenye industry yetu kwa sababu hatukui, hatuwezi kukua. Yeah, ili tukue na tufike kama wenzetu huko lazima tuwe tuna bond. Yes. Kwa hiyo hicho kitu Tanzania, waigizaji wa Tanzania nafikiri tunacho sana. Hatuna huo umoja. Nafikiri pia kuna ile kujiona mkubwa sana wakati kuna nyinyi kaka zetu. Sidhani kama nyinyi mngekuwa mnajiona wakubwa, sidhani kama mngekuwa mnatuita kama hivi kwenye interviews tunafanya na nyinyi. Ina maana mngekuwa mna ile proud kwamba sisi we are legend na nyinyi ni upcoming. Lakini the good thing mnatupokea. So hata sisi ambao tuko sasa hivi we have to learn kwenye hichi kitu, tujifunze kupitia hichi kitu. Let's be humble, be socializing. Yeah, ili tufanye vitu vingi. Mimi naamini ukiwa socializing au tukiwa hivyo tuko pamoja, tunaweza tukafanya vitu vingi na vikubwa na vizuri zaidi ambavyo tukawavutia even producers wa nje kufanya kazi na sisi kwa pamoja. So nafikiri mimi wito wangu ulikuwa ni huo.
Yeah. I say nimepata, nasema naweza kuendelea, nimepata vitu vizuri sana kutoka kwa Nama. Nama ameongea vitu vizuri sana tukiwa hapa leo leo kwenye hii Bongo Movie Studio. Yeah, kwa kweli waigizaji, wasanii tunatakiwa tuwe tuna mshikamano wa pamoja. Labda mimi napenda kusema kujitolea mifano sisi tuliotoka huko nyuma, watoka mwaka 90 2000. Sisi tumefanya vitu, sijisifii, tumefanya vitu vikubwa, tumejaribu kuishika industry na industry imekuwa, kwa sababu sisi tulifikia, tulikuwa tunapambana na wa Nigeria na mpaka tukawatoa kwenye track ya kuangalia Tanzania, lakini sisi kama waigizaji wa Tanzania tulishika ile channel na kuendelea mbele, tukawa wakubwa, na tulisema hatutoiacha industry na industry tuikuze mpaka wengine waje na wengine waje. Na kweli wamekuja akina Nama, leo mmeshika industry, na sisi tunafurahi kusikia industry mnaishika ili iende.
Asante. Kwanza nianze na producers, casting managers na directors. Kwenye upande wa producers, nilikuwa napenda kuwashauri kitu. Katika filamu zetu unapokuwa na story, tuangalie sana tunapotafuta, tunapocast watu. Yes, characters. Yeah. Unaweza ukakuta story nzuri, lakini characters wakamlet down. Yeah. So hiyo pia tunashindwa sana Tanzania kuzingatia. Yes, tusiangalie umaarufu wa mtu, let's uzuri wa mtu. Thank you. Let's tuangalie talent, and that is acting, that is art. Hiyo ndo sanaa.
Na mwandishi Mwandishi alichoandika amemjadi nani, amemtaka mtu wa aina gani,
Thank you. Yes, umemtaka nani, umemwangalia nani, jicho lako lilikuwa wapi, Where exactly, ulilenga nini exactly?
wapi?
So mtafute yule mtu ambaye atawasilisha vizuri ujumbe wa story yako. You understand? Tusiende kwenye shapes, uzuri and all that and umaarufu and all that. Sanaa inataka hivyo. So tukifanya hivyo, mi nakumbuka wakati nyinyi mnafanya na Nigeria mlikuwa ni nafasi ya pili kwenye soko la dunia, lakini nao hata sijui sisi tuko nafasi ya ngapi, 'cause the very long time wa Nigeria hata wamekuja kucheza movie na sisi. Nakumbuka ni Jua Kali tu alikuja, walikuja wa Nigeria wawili watatu, lakini I don't remember ni producer gani mwingine alifanya hicho kitu. Yes. Ukiangalia Kanumba, Kanumba alikuwa anaangalia talent. Yes. And talent nyingi tumezijua. Thank you.
Yes, yeah, she came. Yeah, lakini sasa hivi huwezi, hakuna, yani it's hakuna tena hiyo kitu, hamna hiyo test tena ya kwa sababu tumeshakuwa tunaangalia tu umaarufu, uzuri na nini, yani tumeshatoka kwenye art, hatuko tena kwenye sanaa. So mimi nilikuwa naomba sana kwa directors, kwa producers au kwa casting managers, tuangalie sana hivyo vitu. Yes, tukubali kuwasilisha kitu bora na kizuri ili kiishi. Yeah, movie zenu zinaishi. We still watching and watching and watching. Kwa sababu kilichokuwa kinafanyika kwenye zile movie ilikuwa ni talent. You understand me? Watu walikuwa wana kitu, walikuwa wanafanya, inaonekana. Mimi leo ukiniweka na mtu ambaye hajui sanaa unanipa shida mimi msanii, kwa sababu ananitoa how pengine mimi navyotaka kuwasilisha, uwasilishaji wetu utakuwa tofauti. Tutakuwa tuna ile bond. Yaani mtu mwenye sanaa akikutana na mwenye sanaa mwenzie, always kuna bond. So mimi nilikuwa nataka hapo, yani wa stick hapo, watafute talent na wasiangalie umaarufu wa watu, uzuri wa watu, waangalie vipaji. Tanzania kuna vipaji vingi sana.
Nimefurahi sana kufanya interview leo na Nama. Nama ni mwigizaji nguli, ni not nguli, ni mwigizaji mzuri. Sasa hivi ataelekea kwenye unguli bado, kwa sababu manguli wapo, ila yeye sasa ni yule mwigizaji ambaye amekuja, amefanya kazi kubwa, amefanya vizuri. Mimi napenda kumpongeza tena baada ya kuchukua hii Best Actress kwenye tuzo za ZIFF, kwa sababu ni tuzo kubwa sana ambazo sisi wa Tanzania, ni tuzo za kimataifa, sisi wa Tanzania na Zanzibar tunazilea hizi tuzo na zinawatambulisha watu wengi sana. Kipindi chetu hiki cha Bongo Movie Studio kinamkaribisha mtu yoyote ambaye anahusiana na masuala ya movie and music movie ili aje kujitambulisha na kufanya kutambulisha kazi zake. Tutamhitaji sana na tunamkaribisha. Tunakutaka usubscribe, ucomment, ulike na ushare kwenye akaunti zetu za Safanki TV. Hii ni Bongo Movie Studio na kukaribisha tena na tena mtazamaji wangu katika kipindi kijacho. Tutakuwa na nani? Basi endelea kufuatilia. Kwa elini na tutaonana tena ndani ya Bongo Movie Studio. Kweli.